Kwanza ngoja niseme ukweli. Waandishi wa habari wengi sana wapo kwenye vyombo vingine vikubwa sana vya hapa Tanzania hawana vyeti vya uandishi wa habari. Ni kwa sababu serikali kwa namna moja au nyingine, sheria ipo, lakini serikali imeweka kama vile nafasi ya watu wenye talanta pia kuweza kuzitumia talanta zao kupata riziki. Mimi nikiwemo, sina cheti, si kama unanielewa. Kwa hiyo tukipata hizi nafasi za kusoma kwa bei nafuu, tunaona kwetu ni nafasi nzuri ya kuweza kusoma and then kupata cheti, ili ikitokea mtikisiko wowote. Sasa amekuja, unaweza kuta Dr. Samia akasema acha vijana wapate riziki, lakini wapate misingi ya uandishi wa habari na kila kitu. Ikafika mtu mwingine akaja, kiongozi mwingine akasema, jamani, sitaki kuona mtu yoyote ambaye hana cheti anaingia kwenye chombo cha habari. Tutaondoka pale watu wengi, na watu wengi wanataka kutengeneza vyeti vya ujanja ujanja vya stationery. Wengi sana wanataka kuleta ujanja ujanja. Sikizeni waambieni, mkiona Baba Levo katolewa kwa sababu ya kukosa cheti cha uandishi wa habari, yoyote ambaye namjua ujue naenda kumtaja. Umeshinda kusoma huku na nilivyo vitu vya bure, uende na kutaja na nataja mpaka stationery ambayo umeenda kutengenezea cheti. Nafasi iko wazi kabisa, twendeni tukasome tupate vyeti kwa bei nafuu, elimu kwa bei nafuu. Jema Institute of Technology walichokifanya, wametengeneza mfumo ambao unaweza ukakopa kwa kulipa, unaweza ukakopa ukalipa baadaye, ukalipa kidogo kidogo, au unaweza ukasoma kwa kulipa moja kwa moja pesa yote. Sasa nataka nikuambie kitu kimoja. Kama unajijua ni mwandishi wa habari na uko kwenye chombo cha habari na umetengeneza ujanja ujanja kupata cheti, sijui kozi, sijui umeenda umesoma soma tu umepata tu majibu majibu, nasema hivi, kama unajua na kujua, ikitokea mtikisiko sing'oki peke yangu, na wataja, tunaenda wote wote tukasomee, tukirudi tuje na vyeti, tupambane vizuri, au sio bwana? Kwa hiyo karibuni Jema Institute of Technology, msome elimu ya uandishi wa habari, lakini pia msome kuhusiana na uchenjuaji wa madini. Kwa kusema hayo machache, naitwa Baba P, babake na Levo. Nashukuru sana HR wangu Linda, Mungu akujalie. Nifikishie ujumbe kwa bosi J4 Jumanne, mwambie namkubali sana ndugu yangu, Mungu amsaidie. Nywele zizidi kuota ziwe nyingi zaidi. Maana anatengeneza lumba tajiri. Mungu amsaidie. Lakini Six, Mungu akusaidie, endelea kutoa elimu kwa vijana. Umepata bahati, unafanya kazi njema Afrika. Mungu akujalie. Nyanda mmoja huyu bwana tulienda naye mpaka Japan. Huyu amemkamata tajiri vizuri sana kiongozi. Chawa mkubwa huyu. Mori, haujaongea mama, lakini uwepo wako hapo tumeuona. Unajua lazima meza ipendeze na warembo, watoto wazuri. Kwa kusema hayo machache, thank you very much. Asante.